Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Zablon Muhuma, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera, kituo cha Bukoba mjini, leo majira ya saa 11 jioni tumepata taarifa ya tukio la mtu kuzama kwenye ziwa maeneo hapa ya Gymkhana, na baada ya kupata taarifa askari wamefika hapa kwenye eneo la tukio na kuweza kuokoa mwili wa mtu aliye kijana aliyezama ambaye hatuna uhakika kwamba alishafariki, lakini tumeshauokoa mwili ili tuje kukabidhi kwa jeshi la polisi kwa taratibu zingine za kupeleka hospitalini na taratibu zingine. Huyu aliyepata matatizo kwa jina anaitwa Davis Ayubu, ana umri wa miaka 17, ni anaishi maeneo ya Hamugembe hapa Bukoba mjini. Na wakati anaogelea alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake alikuwa anaitwa Deriki Ayubu, yeye ana miaka 20. Huyu Deriki akisema huyu kijana aliyezama ni mdogo wake, walikuwa wanaogelea wote, lakini bahati mbaya mwenzake akawa amezama. Kwa maana hiyo huyu Deriki yeye yuko mzima na yeye anakaa maeneo ya Hamugembe. Na sasa hivi ambao tuko hapa tayari tumetoka huo mwili na ili kukabidhi kwa jeshi la polisi kwa ajili ya taratibu zingine. Wakazi wa mkoa wa Kagera hasa wale ambao wako kando kando ya maziwa na mito, maanake mkoa wa Kagera una mito mingi ambayo ni mikubwa na unazungukwa eneo kubwa sana na ziwa Victoria. Na natoa onyo na natoa rai kwa sasa hivi ni hali ya upepo ni kubwa na mawimbi ya ziwa ni makubwa, kwa kweli ni hatarishi sana kwa kuja kufanya, yani kuja kuogelea, na mara nyingi wengi wanaoogelea wengi hawana uzoefu mkubwa, kwa hiyo ni rahisi sana kupata madhara, aidha kupoteza maisha na kusababisha taharuki kwa watu wengi. Kwa maana hiyo, na washauri kwa kipindi hiki ili eneo lote watu wasifanye mazoezi ya hizi shughuli za kuja kuogelea.